ADV. Akaitafuta plate number mpaka akaipata ADV. Hiyo haijasajiliwa, hiyo namba sio ya kwake. Yaani kama 160 ADV MC. Hamna. Wala kila ameinunua. Watu wanapenda bwana vitu vyao. Akaitafuta mpaka akaipata hiyo namba, mtu aliyeisajili labda akamtolea usajili kaichukua yeye. Watu bwana noma bwana, ni mambo yao. Niingize hapa hata kama nimechelewa. Wow. Nikamwaga maneno vyangu vyote nyuma hapo kwa kupiga piga heshima, maana sasa hivi siendeshi kistaarabu. Sasa hivi kidogo natakiwa spidi, sichelewa. Hii tungi mwanangu, mvua ikichachamaa hapa panakuwaga hapatoshi, ni maji yake. Maana anasema mvua bado haijanyesha. Mvua ikinyesha utaiona maji yote, utaiona maji yanavyokuwa mengi.
Hapa vipi kumbe? Rais anakuja hapa Jumatatu, watu wanaandaa leo. Nasawazishwa kila kitu hapa. Barabara ishazingua hiyo tayari. Na masiara foleni inafika huku. Ni kuna nini hapo? Kuna gari tu limegonga tu. Hakuna foleni leo, Mungu ajalie. Sio rahisi na mvua hii inaonyesha. Kwa huko huko. Sio rahisi.
Yeah. Nataka kuingia, nataka kuingia. Weka kati hapo tutoke. Ah, naye vipi bwana? Mama huyu jamaa mshikaji wangu. Yeah. Piga moto sana, sijui nimepata baridi. Mafuta ya nimepata baridi sana. Afadhali leo kidogo foleni kwa hamna, maana jana ilikuwa ni noma, huku kote foleni, yaani kuanzia kupita kule, kuanzia hapa.
Wewe nyosha tairi hiyo. Leo siamini leo. Hamna foleni ya foleni ianzia hapa au kidogo leo. Leo nafuu leo. Tunakula hapa, tunapita Service Road. Wote wanaenda huko lakini wanataka Mafeo, imekalia hiyo. Hatari mwanangu. Wapi pisi? Hapo mpya bwana. Imekuwaje? Itakuwa imedondoka ni mpya hiyo gari bwana. Imekuwaje hiyo gari? Mpya kabisa. Haina bima, imekula kwao. Mara nyingi zinakuwa hazina bima sasa hivi gari, ndio tatizo linapoanzia. Unaye nini tena bana, huko situtoke bwana. Chizi kabisa yani. Hapa bwana, eneo ya foleni. Iko mbali huko kabisa. Wewe nawe si ungepita kule. Chizi kweli wewe. Ama upite huku angalia.
Weka kushoto tutoke, weka kushoto hapo. Ah, tachelewa. Endesha basi na wewe. Breki ingekuwa sina pale, ilikuwa inaenda chini ile. Yote heri Mungu. Nakushukuru Bwana, hujanizalilisha. Kifiki. Kama sasa hivi ulikuwa unataka kunizalilisha pale Buguruni na kunapalalamikia kila siku. Ulitaka kunizalilisha, ningezalilika pale. Ila nashukuru Bwana kunizalilisha Bwana. Ukipata ajali bwana, chombo kinakuwa ndo kimekudhalilisha kwa sababu wewe ndio unaikiendesha. Chombo kinakuwa kimekuonyesha. Breki ingekuwa si adjust juzi, ningekuwa nimedhalilika hivi. Lakini nashukuru bwana, niliadjust. Huyu ndo Msimbazi, mtu wa maajabu. Bonge wewe mbele huko. Ba. Mbona anaenda wapi? Dada bwana unaye. Sasa huko ulikuwa unaenda wapi huko? Shamba kweli wewe. Tulia njia kuu hapo tuondoke. Ona leta leta. Shakunapo hapa sasa hivi.
Makali mwanangu, Lexus ya. Nikata naniliu Excel chini kuda deki, kazi unayo. Kibebe hicho. Da, kimekata naniliu chini hiyo, da, kazi unayo babu. Hamisha basi. Esha basi. Wewe boda boda hapo unajifahamu staarabu, staarabu huo umeutoa wapi? Au kwa sababu umepakia mtu. Leo barabara ina unafuu kweli, yani tofauti na jana. Tulia, ajifahamu na haraka, penye hapo katikati kama mwamba. Ah, twende sasa.
Kusaidia unahisi ya kwamba zitafanya kitu juu ya maisha yako.
Tulia, haraka haraka unaenda wapi?
Service road si unaonaga vipi yani? Siwezaji kabisa. Bodaboda sio kuamini mwanangu. Sawa, wana akili zao wenyewe wanazijua wao yani. Hapa mwanangu, hapa maji michafu mwanangu, hii hapa hii. Da. Nilizibua juzi, si imekuwaje? Nizibuka si vipi? Angalia hapa. Ndio hapa nile zangu mananasi hapa, mananiliu hapa chafu. Semenya basi. Nile hapa mananasi. Mananasi hapa.